Si. Bora. Afadhali hata.
Fadhali hata mdogo wako kasharudi huyo hapo.
Bora hata mdogo wangu umekuja sasa.
Fadhali hata mdogo wako amekuja.
We!
Nini tena mume wangu?
Kaa kimya, kaa kimya.
Kaa msikilize kaka yako.
Nisikilize nini? Blaza.
Msikilize kaja na matatizo huyu.
Blaza. Ina maana ndoa yako jana tu unakuja kunifanya nyama kama mimi mdogo wako kweli kweli inawezekana kweli? Inawezekana kitu kama hicho kunifanyia mimi?
Jamani mume wangu sio kweli.
Wewe tulia wewe.
Matatizo yake.
Usiniongeleshe. Uko ndani ya himaya yangu. Naweza nikakufanya chochote kile. Unaongea nini sasa? Hivi blaza, wema wako uko wapi? Mchango wako uko wapi wa ndoa yangu? Si unajifanya mwema wewe kila kitu. Hivi hujifikiri mimi haya ni ya kufanya mimi sio wewe. Unaniongoza mimi nini sasa mdogo wako? Ungefanya kwa wengine sio kwa mke wangu blaza. Mbona unataka kunichokonoa chokonoa?
Shemeji, nisikilize, naomba unisamehe, najua umepigwa kwa ajili yangu, lakini kwa sababu haelewi. Dogo, mimi nimekuja na shida zangu binafsi.
Blaza eh! Blaza niache bwana, usiongee bwana, kitu gani bwana? Taulo hivi hivi. Umetoka.
Blaza, dogo.
Na bro, hebu naomba niache kwanza, naomba niache.
Dogo. Naomba basi unisikilize kitu ambacho kimenikuta mimi sasa.
Nikusikilize nini? Hata kama ingekuwa ni wewe blaza, ungekubali hali kama hii kukutana nayo hivi? Wewe ungekubali hivi kweli jamani? Hali kama hii. Ilo usijali bro, mimi nashukuru kwa wema wako. Nadhani uko sahihi kufanya hivi. Haina shida. Nakuja.
Dogo.
Sasa shemeji tunafanyaje lakini mbona nawe unanifanyia hivyo jamani?
Odi. Wewe Shem.
Karibu shemeji. Shemeji.
Vipi Shem?
Safi.
Shem, na tatizo.
Tatizo gani tena?
Mke wangu anaumwa kweli yani. Kwani kwa nahitaji msaada wako.
Kwani mume wangu hajaja huko?
Hapana, hajaja. Hajaja. Shemwe, naomba uharakishe maana nimemwacha yuko peke yake pale nyumbani. Nilikuwa nakuomba tuweze kuondoka.
Basi sawa, ngoja nijiandae.
Poa.
Shem, mimi naomba unisamehe. Lakini najua yeye hajaelewa.
Hajaelewa nini maana ashamaanisha kitu kingine hapa. Mimi nitaweka wapi sura yangu?
Okay, shemeji, basi naomba hata kama kuna nguo zake, hebu lete tuvae.
Hapana, tubaki hivyo hivyo. Hata ukitukuta ili tujue jinsi gani ya kujitetea. Wakitukuta tumevaa nguo itakuwaje?
Da, lakini ningevaa nguo zake ingekuwa kuna afadhali sasa.
Hapana, tukae hivi hivi. Mimi siwezi kukupa nguo zake ukavaa. Ndo kabisa atakuwa mengine.
Yaani tena umeenda kumleta huyu? Yaani ungejua hata ungemwacha huyu.
Okay. Haya ndio niliyokuitia shemeji yangu. Hakuna lolote. Ila nadhani naomba utazame kiumakini, alafu niambie nini kilikuwa kinaendelea.
I say.
Shemeji, mimi nadhani unaiona hali halisi. Nadhani jinsi unavyowaona ndivyo nilivyowakuta, hakuna kilichobadilika. Lakini nimeona nisichukue jukumu lolote. Nikuite nitakalo ulifanya hapa, wewe ukawe shahidi mahakamani.
Shemeji, mume wangu hana kosa lolote. Mume wangu, nisamehe.
Ina maana shemeji, Kukuita kukuleta hapa afu unaniambia kwamba ina maana unamtetea. Unamtetea kwa kwani mume wako?
Hapana shemeji.
Ila
Mume wangu hana kosa.
okay, haina shida. Nitajua la kufanya mimi mwenyewe.
Shemeji, nisamehe mimi.
Mimi nikusamehe umenikosea nini? Wewe hujanikosea, mimi kanikosea huyu.
Mume wangu, nisamehe. Sikukwambia toka muda. Mume wangu,
Ndiyo mke wangu.
yaani hata siamini mwenzio.
Nini tena usichokiamini?
Yaani sikutegemea kama nami nitakuja kufunga ndoa na nikafika mahali kama hapa nilipo sasa hivi.
Sikiliza nikwambie, siku zote muomba Mungu achoki. Unanielewa vizuri? Tulifunga na kuomba ili tuweze kufikia kwenye hali hii ya mke na mume. Hatimaye imekuwa sasa.
Jue ni wanaume wengi wanashindwa kuvumilia, lakini wewe umenivumilia sana mume wangu.
Uvumilivu pia niseme nimshukuru sana mchungaji pamoja na wazee wa kanisa, kwa sababu ndiye wanatupa neno zuri pale kanisani kwamba vijana msiharibiane ujana wenu mpaka mtakavyooana. Ni jambo la kumshukuru sana mchungaji, wazee wa kanisa pamoja na waumini. Mimi nilijaribu kuzingatia maandiko, ndio maana nilikuwa mvumilivu mpaka imefikia hapa. Sidhani kama tungekutana kimwili kabla ya, ingependeza kama ilivyopendeza leo.
Hapana.
Isingependeza, eh? Lakini sasa mke wangu Lea, sasa ni wakati wa kunilea mimi. Unanielewa vizuri, eh?
Sijali.
Hapa ndo patakuwa nyumbani kwako. Unanielewa? Na kama utahitaji binti akusaidie, ni wewe mwenyewe.
Lakini mume wangu,
Ndiyo.
naamini utanivumilia hata katika changamoto nitakazokuwa nazo.
Sidhani kama utakuwa una changamoto ya kunifanya mimi nikushindwe wewe. Hakuna. Tangu tupo uchumba tukavalishana pete, unajua ni muda mrefu kidogo. Kwa hiyo changamoto zako nazijua, nishakuvumilia, eh? Sidhani kama kuna tatizo lingine la kunifanya mimi nishindwe. Labda kuna lingine mke wangu.
Mume wangu,
Ndiyo mke wangu.
katika maisha kuna changamoto kubwa sana,
Hilo linafahamika.
na pia katika ndoa kuna siri kubwa.
Ndiyo. Pia hilo linafahamika.
Na usione watu wameoana wanaishi huko, sijui wanacheka, unaona wanatoka wanaenda kuzurura out nini, wana furaha, lakini wana siri kubwa.
Hilo pia halipingiki.
Basi ninachokuomba mume wangu, ukiniona mimi nina mapungufu yoyote yale au nina shida yoyote, naomba usinitolee siri nje mume wangu.
Mimi nafikiri hilo linafahamika. Mimi siwezi nikamzungumzia mke wangu kwenye watu wengi. Mimi siwezi nikakaa na wenzangu nikamwambia eti mke wangu hawezi kupika. Hicho ni kitu kisichowezekana mke wangu. Mimi siwezi nikakaa na wenzangu nikamwambia eti mke wangu hajui kuoga. Hivyo vitu sijui. Kuna makabila na makabila, lakini sio mimi bingwa KATAMWA nikazungumza kitu kama hicho. Wanasema siku zote mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Hakuwahi.
Mke wangu, sisi tumelelewa. Kwanza tumefundishwa na wazazi wetu, halafu pia tumefundishwa kidini, kimaadili mazuri. Mchungaji katufundisha sana, hasa semina ya ndoa mimi nilikuwa naifuatilia sana. Wazee wa kanisa pia, eh? Hivi kitaniponza nini mpaka nianze kulopoka? Hicho ni kitu hakiwezekani mke wangu. Nakupenda sana. Ni mengi tumepambana nayo, maneno mengi tumeshakutana nayo, lakini tumevumilia na tumeweza kufika hapa. Hatimaye umekuwa mke wangu
Kweli nami umenifanya mpaka nikuamini zaidi.
sana, na nilikuwa mvumilivu kwamba mpaka siku ya mwisho itakapotimia iwe kama hivi. Mimi nakupenda sana, sidhani kama kutakuwa kuna tatizo la kunishinda. Mke wangu, pia nakupenda sana, na hili swala sidhani kama litatokea. Sijui kama utakuwa na kasoro ya kunifanya mimi niogope. Hakuna, hakuna, hakuna.
Niamini mume wangu.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Mimi nafikiri ndoa ya leo ilikuwa amshamsha sana.
Ah, we yani.
Picha kama zote. Yule kameramani anaonekana ni fundi sana wa kupiga picha.
Yaani hata tukija kupata mtoto, happy birthday yake tutamuita cameraman.
Okay, sawa. Ni muda wa mwafaka sasa, tupumzike tulale. Neti. Shusha, au ngoja nikusaidie kwa mara ya kwanza. Mke wangu Lea. Hakika kila unaloomba unapewa.
Sikilize mume wangu.
Nini? Staki, staki, staki.
Mume wangu nisikilize hata kidogo.
Nikusikilize nini?
Nipe nafasi nisikilize mume wangu.
Kumbe ndio maana ulikuwa na maneno mengi.
Hapana mume wangu.
Ee Mungu, sikuwa na nia mbaya na mume wangu, na nilitaka nimweleze ukweli. Sasa nitafanya nini mimi jamani? Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Ee Mungu wangu, haya mateso yatanisha lini mimi? Nitaishi hivi mpaka lini? Na hii aibu nitaificha wapi? Mungu wangu, naomba unisaidie.
Umbe kutwa na nini jamani? Itakuwa kafumaniwa yule. Maajabu. Kafumaniwa yule. Dunia hii.
Shemeji, mbona upiga hata hodi?
Samahani.
Hata kupiga hodi?
Hapana bwana. Sio kwa aibu hiyo ya huko nje.
Kitu gani? Na taulo hivyo kweli?
Wewe acha tu.
Kitu gani kimekusibu?
Kilichonikuta wewe acha tu. Mdogo wangu yupo huko ndani.
Ameshaenda kazini. Hebu kaa niambie kitu gani? Mbona ueleweki yani? Jana tu umetoka kwenye ndoa yako.
I see. Bora. Afadhali hata.
Fadhali hata mdogo wako kasharudi huyo hapo.
Lakini mimi nina tatizo. Na nitaka nikwambie ukweli lakini umewahi kukimbia. Mimi nina tatizo.
Waambie ukweli hilo tatizo lako. Tena umenisababishia matatizo makubwa sana hapa. Waambie ukweli.
Mimi na jinsia mbili.
Jinsia mbili?